Lakini wakawa wamemzonga sana Ali bin Abi Talib alayhi salam, na wakawa wanamzonga sana Fatima Zahra kila akitoka na watoto wake kuelekea katika ziara ya kumzuru Bwana Mtume katika kaburi lake, wanamzuia na wanamzonga kwa kile kilio. Ikamlazimu Ali bin Abi Talib alayhi salam amtoe pembezoni mwa mji ule na kwenda kumjengea nyumba ambayo inaitwa Baitul Ahzan, nyumba ya huzuni, akawekwa akiwa peke yake. Lakini kabla ya kupelekwa katika nyumba ile, ndugu zangu, Fatima Zahra maisha aliyokuwa ameishi baada ya ukhalifa kuchukuliwa kwa njia namna ulivyochukuliwa na watu kuja kuvamia nyumba ya Fatima Zahra alayha salam na kuichoma moto, mlango kaungua, kachomwa moto, na kisha baada ya hapo misumari ile iliyodunda katika tumbo lake ni kidonda pake na haribu kichanga kilichokuwepo katika tumbo lake, ambayo ni Muhsin kama alivyoitwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa mtoto aliyoko katika tumbo la binti yangu Fatima Zahra jina lake ni Muhsin. Mpaka hata inasemekana moja ya jicho la Fatima Zahra lilikuwa ni bovu mpaka anafariki kwa vibao na mijeledi na fimbo aliyopigwa na watu wakubwa kabisa, wakilazimisha aingie katika uongozi ambayo uliokuwepo. Lakini aliumia sana Fatima Zahra na mateso yale. Sasa anatolewa kwenda kujengewa Baitul Ahzan, nyumba ya huzuni nje ya mji, na huku ana vidonda vile. Na wale usije ukashangaa vidonda alivyokuwa navyo na kwenda kujengewa nyumba ile. Ndivyo walivyoishi watoto wa Karbala, ndivyo walivyoishi wakina Zainab, ndivyo walivyoishi wakina Ruqayya, ndivyo walivyoishi wakina Sukaina katika ardhi ya Karbala baada ya mauaji ya kuuliwa kwa Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Akatolewa kwenda kuwekwa nje ya mji akiwa na vidonda vile, na huku anaendelea kumlilia baba yake.